Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa kivita huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunafahamishwa kwamba waasi wa kundi la M23 wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanaungwa mkono na Rwanda wanaripotiwa kuuteka uwanja wa ndege wa kimkakati wa Kavumba karibu na Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Uwanja huo wa ndege upo takriban kilomita 20 kutoka mji wa Bukavu, ambapo wakaazi wameliambia shirika la utangazaji la Uingereza BBC ya kwamba kuna hali ya taharuki. Msemaji wa muungano wa waasi amesema kwenye chapisho lake kupitia X, waasi wanaudhibiti uwanja wa ndege na maeneo jirani. Hatua hiyo ya waasi inakuja licha ya wito wa kimataifa wa kusitisha mapigano na kuanzishwa tena kwa mazungumzo ya amani. Maelfu ya watu wamelazimika kuyahama makazi yao katika wiki za hivi karibuni kutokana na hatua hiyo ya waasi. Akizungumza na BBC, gavana wa Kivu Kusini Jean Elakano, hata hivyo, amesema kuwa mapigano makali yanaendelea, lakini hakuthibitisha wala kukanusha ripoti kwamba waasi hao wameuteka uwanja wa ndege wa Kavumba karibu na mji wa Bukavu. Rwanda imekuwa ikikabiliwa na shinikizo la kuwaondoa wanajeshi wake mashariki mwa Kongo na kusitisha harakati za kuisaidia M23. Hata hivyo, Rais Paul Kagame wa Rwanda anasema kipaumbele chake ni usalama. Kagame anadai kuwa nchi yake inakabiliwa na tishio la mashambulizi kutoka kwa waasi wa Kihutu nchini Kongo. Kagame pia amepuzilia mbali tishio lolote la kuiwekea vikwazo nchi yake. Serikali ya Kinshasa inasema Kigali inanyakua kipande kikubwa cha eneo lenye utajiri mkubwa wa madini kinyume cha sheria. Wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi limesema vita hivyo vimewaacha takribani watu 350,000 bila makazi. Waasi wa kundi la M23 waliuteka mji mkubwa zaidi wa mashariki mwa Kongo wa Goma mwezi uliopita na wamekuwa wakielekea kusini mwa nchi hiyo. Na moja kwa moja sasa naungana na Daktari Donald Kasongi, mchambuzi wa siasa za kimataifa na kikanda. Daktari Donald Kasongi, karibu sana katika matangazo yetu hapa Focus News Tanzania TV1.
Asante sana Deo na Focus.
Na Daktari Donald Kasongi, tukianzia hapa, mzozo huu wa kivita huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kama vile pasua kichwa, na pengine ni ipi suluhu ili kuweza kurejesha amani iliyotoweka huko mashariki mwa Kongo, Daktari Donald Kasongi?
Nadhani hatua ya kwanza ambayo ni ya muhimu sana ni kusimamisha au kusitisha mapigano kati ya M23 na washirika wake upande mmoja na majeshi ya serikali ya DRC na washirika wake kwa upande mwingine. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kusimamisha mapigano ili kuweza kufungua milango sasa ya kuendelea na diplomasia na hasa kujenga juu ya ule mkutano wa tarehe 7 Februari uliofanyika Dar es Salaam ambao ulitarajiwa kupeleka hatua mbele za kidiplomasia, lakini pia kwa wale ambao yale mataifa makubwa yenye ushawishi, mataifa makubwa na jumuiya za kikanda zenye ushawishi kwa Rwanda kuweza kushinikiza sana kusimamisha, kwa sababu nguvu kubwa ya Machi 23 inatoka Kigali. Kwa hiyo Marekani au Uingereza, jumuiya ya Ulaya ni muhimu sana. Wameanza hatua kidogo za kuweka vikwazo, lakini nafikiri wanahitaji kufanya haraka zaidi kuweza kushinikiza Kigali kusimamisha mapigano.
Na Donald Kasongi, nyuma ya mzozo huu nchi ya Rwanda imekuwa ikitupiwa lawama kuwa inaunga mkono waasi wa kundi la M23. Pia baadhi ya wadadisi wa masuala ya siasa ya kikanda na Afrika wamekuwa wakiwatupia lawama wakoloni kufuatia mkutano wa Berlin mnamo mwaka 1884 na 85 ulioligawa vipande vipande bara la Afrika, kuwa hii ni sababu ya migogoro mingi barani Afrika ukiwemo huu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni upi mtizamo wako katika hili, Daktari Donald Kasongi?
Nadhani tunawalaumu wakoloni miaka 50, 60 iliyopita walikuwa hapa na sasa ni watoto wao ndio wanasoma historia kwamba walitawala Afrika. Tatizo la sasa ni la ombwe la utawala bora katika Afrika. Tuna ombwe kubwa la utawala bora na ndio linalotuumiza. Kwa hiyo ombwe hili linatoa nafasi kwa hao waliokuwa wakoloni, wanaendelea kuwa wakoloni kwa njia nyingine, wanakuja kwa njia nyingine sasa, ukoloni mamboleo, lakini Sisi ndio tumetengeneza ombwe hilo na wanalitumia sana, na kupitia kwa wale Waafrika hao hao wanaotutawala, wanaotuongoza kuweza kuja kuangalia ni nini wanaendelea kufanya zaidi, hasa kwa nchi ambazo zina rasilimali. Rasilimali zetu ni tamu sasa hivi kama madini ambayo ni ya thamani, sio yale madini tuliyozoea, madini ya sasa ya kimkakati kama hayo ya lithium na manganese mengi, cobalt, na yale yanayotumika kwenye teknolojia za sasa ni yana manufaa makubwa. Kwa hiyo wanatumia ombo hilo la utawala bora katika Afrika kuja kufanya ukoloni mamboleo na kuchukua rasilimali.
Hivi ni kweli kwamba DRC upande mmoja na kundi la M23 Kigali upande wa pili pekee ndiyo mahasimu katika mzozo huu, Daktari Donald Kasongi, ukiwa ni mchambuzi wa siasa hizi za kikanda bara la Afrika na ulimwengu kwa ujumla?
Nadhani wengi wapo nyuma. Tunaowaona kwenye sura ya mgogoro ni wachache, lakini wengi wapo nyuma. Kwa mfano, Jumuiya ya Ulaya mwaka jana waliingia mkataba na serikali ya Kigali kuhusiana na madini, wakati madini ambayo hayapo Rwanda, katika ramani ya Rwanda, yanatoka mashariki mwa Kongo, ni wazi. Kwa hiyo kuna wale walioko mbele ambao tunaona mbele, mstari wa mbele, lakini nyuma yao kuna shinikizo kubwa. Hivyo vifaa vya kisasa vya upiganaji na ufuatiliaji wa masuala ya kijeshi vilivyoko Kigali si kwamba vinagharimiwa na serikali Kigali. Nadhani kuna nguvu kubwa inatoka nje ambayo inaunga mkono juhudi hizo. Kwa hiyo nafikiri hao tunaowaona ni mafahari wadogo, mafahari wakubwa wako nyuma na wananufaika zaidi na rasilimali hizi.
Na hatua zipi muhimu na za haraka kwa sasa, na ni nani achukue hatua hizi kuelekea utulivu na kukomesha madhara kwa raia, Daktari Donald Kasongi?
Bahati mbaya sana vyombo vyetu vya kikanda hasa katika Afrika vimekuwa ni mahali pa kunywa kahawa na kubadilishana business card, lakini nafikiri kwanza kabisa hizi taasisi za kikanda zingeweza kuchukua hatua za haraka na kuzungumza na hao mataifa makubwa yaliyo nyuma ya hao wanaopigana kuweza kusimamisha mapigano na kuendeleza haya majadiliano ya kidiplomasia, lakini inaonekana kuna udhaifu mkubwa katika taasisi zetu. Lakini hapo hapo ndio tungekuwa na mahali pa kuanzia. Sasa kwa kushindwa kwa taasisi zetu za kikanda za Afrika, pengine tuombe tuwapigie magoti wale wa jumuiya za kikanda za nje kama jumuiya ya Ulaya na wengine ambao wanaweza kuwa na wakitoa shinikizo inawezekana pengine, na watu wengine walikuwa wanasema Urusi nayo inaanza kutoa shinikizo kwa serikali ya Kigali na vitu kama hivyo. Pengine wakiingilia wakubwa hawa, tuweza kupata shinikizo kutoka huko, tunaweza kusimamisha mapigano na tukaanza diplomasia, kwa sababu sisi wenyewe kama Waafrika kwa kweli inaonekana ni udhaifu mkubwa wa hizi taasisi zetu za kikanda, haziwezi kufanya kazi hiyo.
Naam, Daktari Donald Kasongi, kama ulivyozungumza kwenye maelezo yako hapo awali, ni kwamba inaonekana taasisi za Afrika ni kama vile zimekwama katika mzozo huu. Na je, tunapata picha gani ya uhalali na umuhimu wa Jumuiya ya Afrika katika mgogoro huu, Daktari Donald Kasongi?
Mimi nafikiri nia ilikuwa nzuri ya kuunda taasisi hizi kuanzia AU kuja AU na hizi ECOWAS na Jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC, lakini nafikiri tumeiga tu, hatujajipanga sawasawa. Tumeiga na pengine tulikuwa na nia nzuri mwanzo, lakini nafikiri katika utekelezaji na usimamizi wa taasisi hizi tumeshindwa. Lazima tukiri hilo na tutafute namna nyingine ambayo wengine wanasema labda tuwe na mfumo wetu wa Kiafrika utofauti na hiyo na hizo taasisi nyingine za kikanda kama Jumuiya ya Ulaya. Lakini je, mfumo wa Kiafrika utakuwaje ambao taasisi ya kikanda ya Afrika ikitoa sauti nchi itaisikiliza na inaweza kuinyamazisha na kuiadhibu hata serikali mojawapo katika Afrika.
Lakini Donald Kasongi, ni kwamba tunaona katika miaka ya hivi karibuni hakuna tena viongozi katika bara la Afrika ambao wanaweza wakazungumza na mataifa ya magharibi yakatikisika kama tulivyokuwa tukiona wakati ule kina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hata miaka ya karibuni hayati Koloneli Muammar Gaddafi.
Viongozi waliopo hivi sasa ni kama vile wanawafuata mabeberu hawa nini wanavyotaka.
Uongozi wa mataifa mengi ya Afrika sasa hivi, uhusiano na mataifa makubwa ni wa chatu na mbwa. Kwa hiyo nafikiri mbwa anamkimbilia chatu na chatu anambembeleza kidogo huku anammeza. Kwa hiyo ndipo tulipofikia. Nafikiri tuna tatizo kubwa na lazima tukubali sasa, na tatizo letu kubwa sana ni kwa kweli ni utawala, ni namna ya kuongoza nchi zetu. Tunaweza kuwa na katiba, tusiwe na katiba, tunabishana, hatukubaliana, lakini nafikiri msingi mkubwa sana bado tunanunuliwa. Viongozi wengi wanawekwa ama wananunuliwa na mataifa makubwa hawa, na kwa sababu ya maslahi makubwa ya nchi, mataifa makubwa ya rasilimali na hasa rasilimali, wanaishia kukubali na kufanya kuagizwa kufanya wanavyotaka. Nchi ambazo hazina rasilimali leo utaona, umesikia wapi Malawi katika habari ina mgogoro mara kwa mara? Huwezi kusikia kwa sababu haina rasilimali nyingi.